Ndugu zangu wana Buhingo, tuko hapa kwa ajili ya kuomba kura za ndio kwa rais wetu mpendwa. Tunafahamu mambo mengi ambayo ameyafanya rais wetu katika nchi yetu. Ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mapinduzi makubwa mno, lakini wapo wachache ambao wasiotutakia amani bado wanabeza maendeleo hayo. Waombe siku ya tarehe 29 tujitokeze mapema kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi, badala ya kufikia saa 5 sisi saa 3 kazi tuwe tumeshaimaliza. Wangapi watakwenda kupiga kura? Wangapi watakwenda kupiga kura? Ndugu zangu, tukianza kutaja mambo yaliyotekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia, ni mambo ni mengi. Ametekeleza ilani ya hospitali, ametekeleza ujenzi wa madaraja, amefanya kazi kubwa katika daraja letu la Busisi. Sisi wote ni mashahidi, tumeona kwa macho. Tulikuwa tukitumia zaidi ya masaa 4 kuvuka, leo hii tunavuka kwa dakika 5. Nani kama Mama Samia? Sasa tumtumeni Siliveli Luboja kwenda kumsaidia mama kuleta maendeleo ya Buhingo. Hatuna mtu mwingine wa kwenda kutusemea, na ni mtoto wa kwenu, na yeye alishajiita jina Majana Kwetake, si amesema Majana Kushoka, na meneja kampeni wake yuko hapa, mzee wetu Shibiriti. Tutamfuata pale Misasi, tunamwambia tuite na Majana Kushoka, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutamhitaji na kumweleza kero zetu tulizonazo. CCM oyee! Ndugu zangu, jambo la mwisho niweze kumleta mgombea ubunge. Ninafahamu mnataka kumsikia tena. Hapa tupo wanachama na wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wanataka kumsikiliza ndugu Luboja Bugota Bomisu atakapokuja kuiponya Buhingo, atakapokuja kuiokoa Misungwi, atakapokuja kutekeleza miradi iliyobaki na kuikamilisha kwa ajili ya manufaa ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania. CCM oyee! Ninachokiomba siku ya tarehe 29 tusije tukadanganywa na wachache wasiopenda maendeleo yetu na amani ya nchi yetu. Tujitokeze kwa wingi kwenda kuhakikisha tunakwenda kutiki. Na jambo moja tu ambalo nataka kwenda kulifanya ni kuweka tiki kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu na Silveri Salvatore Luboja na Mheshimiwa Diwani Madata Sililo. Kazi inakuwa imeisha.
Ninafurahi kuwa mwakilishi wenu na nimekuja kwenu rasmi niwaombe kula. Lakini kabla sijaomba kula zangu, naomba nimwombee mgombea wetu wa nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kwa nini namwombea kula Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni kwa sababu kwa kipindi cha miaka 4 tangu ashike madaraka ameweza kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutuletea maendeleo wa Tanzania kama ambavyo wote tumeshuhudia. Naomba nitaje machache yaliyofanyika kwa wilaya yetu ya Misungwi. Ukianzia na elimu, Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha, tumeweza kujenga shule za msingi mpya Mabuki, Mwabebea pamoja na Kiabela. Lakini kwa upande wa sekondari, sekondari mpya 14 zimejengwa katika wilaya yetu ya Misungwi. Ukianzia na shule ya sekondari ya Janet Magufuli iliyoko Mwaniko, unakuja nyuma nao sekondari, ukienda Sumbugu kuna sekondari mpya nyingine, ukienda Gambajiga Kanyelele, ukienda Mabuki, kote huko shule za sekondari zimejengwa. Ukija kwa upande wa afya, tumeweza kujengewa hospitali ya wilaya iko pale Iteja ukiwa unapita barabarani. Mbali na hilo, zamani tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya ambacho kilikuwa kinaweza kutoa huduma ya x-ray. Ukoyotingwa hilo le bamayo na baba abolo akalakola kwa wabo nobo satunga na wante kuinwe shitongango chene. Hivi sasa tunavyoongea, huduma kama hiyo inatolewa kwenye kituo cha afya cha Misasi, Koromije pamoja na Iteja penyewe. Lakini kuna vituo vya afya vyenye hadhi ya kutoa huduma ya mama na mtoto. Ukienda Nunduru, ukienda Usagara, ukienda Misungwi penyewe pale Mitindo, utazikuta huduma hizo. Hayo ni baadhi tu ya mambo. Lakini ukienda Kigongo, kata ya Idetemya, utakutana na daraja mahali ambapo tulikuwa tunakaa masaa mawili mpaka matatu tunasubiri kuvuka. Leo ukifika, kama ulikuwa unasoma habari ya Musa aliwavusha Waisraeli, aliambia maji yapishe katika bahari. Hayo maajabu sasa hivi yako hapo Busisi. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Dr. Samia hikolia. Natalo kwa wanawohingo. Dr. Samia hikolia. Banga mgongwino Samia kula. Mulika hiyo mikono ndugu yangu, mulika hiyo mikono. Makono mwikolia watoko bane. Yeni ho mato wangu. Mimi ndugu zangu nimekuwa nikilima na nyinyi, na zamani tulikuwa tunakuja kuuza mazao yetu hapa wakati bado niko huku sijaenda kwenye majukumu mengine. Ninajua ndugu zangu kilimo kilivyo. Na tebile kwa ndekole pakutwa nolokole pilika. Kwa hiyo mazao yenu ninayathamini, ninajua usamani wake. Lakini kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tulimeshaletewa umeme huku. Huo umeme unatuwezesha kupandisha thamani ya mazao yetu, kwa sababu hayo mazao leo yanasindikwa kwenye viwanda vidogo vidogo vilivyopo. Ulunoyomba shiwanda shido shido batogobane banabohingo mwachilole mashine jabavini yani aho na chaba matata na jinge chile nyama yenzangu. Ekale twako chaka mponga nololo haya kotoko polo mponga mpako boko che mabatini yangu ya tokopolela kakonu. Sasa zamani zile pumba laini tulikuwa tukipeleka mabatini, uwezo ukazitumia wala uwezo ukarudi nazo, zinaishia huko huko. Hapo sasa tunapoongelea kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inalenga kukuza uchumi, tafasiri yake ni hiyo ndugu zangu, kwamba badala ya kubeba pumba wewe ukalipa na ushuru huko kwingine, wewe hela zako wanakupa pale pale mashineni, wao ndio wanabeba wanatozwa na ushuru, unabaki na pumba zako laini, unaenda kulishia mifugo, wale mifugo wananenepa, tunauza, tunajipatia vipato. CCM oye! Lakini kutokana na juhudi za Chama cha Mapinduzi cha kunuia kuongeza thamani ya mazao yetu, ndiyo maana mazingira yakatengenezwa, tukawa tunakobolea huku mpunga kwa sababu huduma ya umeme imefika. Sasa kinachofuata, mimi ni mtaalamu wa mambo ya ardhi na mpaka nakuja kugombea hiki cheo, Mama Samia alikuwa amenipandisha nikawa kamishna wa ardhi msaidizi, nikafanya kazi Simiyu, nikafanya kazi Kigoma. Kazi inayofuata sasa, ubokota wa Misungwi ni zaidi ya nzoka ihenge mulenela lowatokobane. Tunakuja kulazimisha mali za watu wetu wanaojipambania. Hawa akina Madata na akina Bukango na wengine wote mpaka Ankolati huko waliona mashine zao. Tutafanya utaratibu angalau kwa kuanzia na hizi senta zipimwe, tuwapatie hati rasmi za kumiliki ardhi. Kwa hiyo kama walikuwa na hela zao, kapondo bamayo tolagio pondo. Kwa hiyo kama wametumia hela zao kujenga magodauni, zipo taasisi za fedha ambazo ni mabenki. Ulotwahisho mpunga kuise, tunawaelekeza kule. Hakuna haja ya kusema hela chashilela mkosengo magodauni mulenelelwa.
Kwa hiyo wataenda kuchukua hela benki, wataweka dhamana yale magodauni, kwa sababu hizi nyumba nzuri nzuri mlizojenga tutazifanyia utaratibu zitambulike rasmi kisheria, ili watu wetu waweze kukopesheka. Tone hache yakokoha masalama ke huto watokobane konkune enchonga chisolo chofulika totebile keke lazima tokokokolo mpunga na bantu bise bakejoko koyoko chola masoko ango chene. Hawa watu wetu hizo nguvu walizozitumia watapewa pesa benki, na benki inachotaka tu ionyeshe tumenunua mpunga tumeuweka ndani. Siku watu wakija kununua, unauza, watu wa benki unawapa cha kwao, faida yako unabaki, na watu wetu mnaendelea kuneemeka. CCM oye!
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.